Fumbua, fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, kodo, kodo. Fumbua macho. Macho kodo, kodo, kodo. Wewe kijana, kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana.
Ama sasa Makunde kunkisiri. Wanifanyia ushirikina mchana kweupe. Mie kila siku hapa nikiambiwa ni mke wangu kuwa Makunde ni mshirikina, Makunde mganga.
Basi kwa taarifa yako mie hunipati na huo ushirikina wao. Ujirani gani huu? Majirani tunatakiwa tupendane. Leo nifanyia ushirikina mchana kweupe.
Usitake jikosha. Huu ujinga huu ni wako. Maana mimi alikuwa nasikia tu watu wa nyumba hii ni washirikina, ni wachawi. Makunde wa kuroga. Leo hajanifanyia uchawi nyumbani kwangu, wewe na mkeo. Washenzi wakubwa maluni nyie.
Kwanza usinitajie mke wangu. Mshirikina ni wewe na mkeo. Kwanza huko alikotoka mkeo huko kwa bibi huko ni washirikina wakubwa.
Mkeo shantaja washenzi mbwa maluni nyie. Kwa taarifa yako, mie ninachanjwa hamunipati. Kwa kuwa muona ninajua hii ni vuru ya nyumba mwataka muniroge, hamunipati washenzi wakubwa nyie.
Wewe kunchanjwa kumpunguzwa?
Mnapunguzwa nini?
Kumpunguzwa wewe mfupi ndo maana huwi kwa wewe ushirikina ukunamia. Mshenzi wewe.
Mshenzi ni wewe mbwa.
Mbwa wewe.
Adui.
Adui wewe.
Maluni.
Wanita maluni.
Umaluni mbwa.
Nakuwa leo. Wallahi usikuwa.
Waniua.
Nakuwa kweli ndilo lengo langu hata. Alifanya ushirikina usiku waniua. Ndilo lengo langu. Ndilo lengo langu mkubwa.
Mchawi waniua.
Sasa uchawi jitetee na majinio. Jitetee. Jitetee na majinio.
Banko dogo. Masaiba wako sasa hivi wapigana kule.
Maswaiba gani?
Waje masaiba wako?
Maana mie hapa nina masahiba 150 kidogo.
Goro na Makunde wapigana. Goro kankunda namia mwiziwe Makunde juu. Anamia vizuri sasa hivi ampija.
Haya, wapigana kwa sababu gani?
Kwa sababu napita pale naangusha yai moja. Na wale wapenda sana mambo ya ushirikina na kumwabudu shetani. Kila mmoja anaona mwiziwe kankwenda nroga pale.
Kwa maana hiyo ndio sababu ya kuwa wapigane.
Wapigana.
Twende.
Nataka kuwa waniua.
Hebu tupite kwa ndani.
Navyamua huyu.
Tulia kwanza. Hebu subiri kwanza.
Yuwapi? Yuwapi? Simie, simie.
Wewe Makunde subiri. Makunde subiri. Makunde. Tulia. Haya. Nyie mnabidi siwani nyie.
Alivunja yai pangu.
Hebu ngoja kwanza. Haya yasemeka. Wewe subiri kwanza. Tulia. Hivi mfanya si vizuri. Nyie mndugu nyie. Nyumba zinalegeana hivi basi mwashinda kukaa kwa usalama. Ha? Hebu kwanza tulia. Wewe Makunde pita. Nenda. Basi. Pita. Mbona mnafanya hivi? Watoto wadogo mwataka kujitia mambo makubwa kama hayo.
Hajanifanyia ushirikina nyumbani kwangu ule mshenzi ule.
Ushirikina una watu maalum, usinyie mke watoto nyie. Ama msitie moyoni. Haya.
Washenzi nyinyi.
Kwenda wapi?
Kofia yangu. Hebu
Kofia. Haya, mwenzo kashangia ndani na ndoa. Hiyo kofia.
Kidogo anivunje yule.
Alhamdulillah. Tumfanikiwa kuamua ugomvi. Sasa tuelekee kwenye suluhisho. Lakini hatuwezi kwenda kwenye suluhisho bila ya kujua chanzo cha ule ugomvi. Maana haiwezekani kwamba mchana kweupe watu nyie majirani mkaenda biringishana pale uwanjani. Kwa mantiki gani? Haya, nambiani sababu ni kitu gani? Kwanza naanza na wewe Makunde.
Bwana, huyu ni mjinga. Tena ni mjinga wa kugewa, mpumbavu mkubwa huyu. Mwanzo pale majirani sie ilikuwa twaishi vizuri. Kwa kupelekeana chakula twapelekeana, kwa kupelekeana chumvi twapelekeana, unaona? Kwa kuombana chumvi tukiombana. Lakini baadaye kwa ujingawe na upumbavuwe alikuja tu akaka ikawasikiliza maneno ya mkewe.
Tizama ujinga, mtu mkewe ndiye mwenziwe. Sasa nisiposikiliza mke wangu nisikilize nani? Au hujui ka usiku hauna soko? Mimi nakaa hivi kwa kutuliza bilisi tu.
Unaona huyo kama hana ustaarabu? Mie sijamaliza kuzungumza ajanikalia juu.
Haya, tulia kwanza. Muache mpaka amalize. Ikifika zamu ya utatoa yaliyo moyoni. Haya, endelea.
Basi mpe nafasi azungumze yeye, aona mie siwezi yazungumza, mwache azungumze yeye.
Basi kama kushamaliza tulia. Ehe, lete yako.
Ni kweli tukiishi vizuri, tukiombana maji, tukipelekeana chakula, lakini kilichokuja tokea siku hiyo, siku ya kwanza tukampelekea chakula akakirudisha. Siku ya pili tukakipeleka akakirudisha. Baadaye mkewe huyo asema kuwa mke wangu hajui pika, na mama watoto akajasikia.
Muongo.
Sasa huko kuna kutakiwa huko si vizuri. Tunakuelekea hapa. Wakati mwanzo tulikuwa tuishi kwa amani, nataka tuendeleze ule ule msimamo wetu. Sawa? Nyewe ni damu changa bado. Mie najua chanzo cha matatizo yote haya ni kwa sababu nyie hamutaki kazi. Kufanya kazi hasa kwenu ni mwiko. La, kama mungalikuwa mwafanya kazi hasa msingekuwa na muda wa kufikiri mambo yasiyo na maana. Kwa sababu ukisema ushirikina hasa una wenyewe. Si nyie watoto wa digi. Magogeni yako na twayajua. Mie nashangaa hasa kwamba nyie mwagombana kwa sababu ya ushirikina. Muyatolea wapi mambo hayo? Lakini narudia tena kusema kwamba chanzo hasa ni kwa sababu nyie kazi hamutaki. Kama mngekuwa mwafanya kazi msingekuwa na muda hasa wa kuyawaza hayo mambo. Na serikali hii yategemea nguvu kazi ya vijana. Vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Tufanye kazi, tusaidie familia zetu na serikali kwa ujumla. Lakini tukisema hatufanyi kazi, matokeo yake ndio tuanza mawazo finyu. Fulani kanroga, huyu kanifanya hivi, yule kankwenda ni chinjia mwanangu. Mambo mengi tutayawaza kwenye nafsi zetu. La kama tutafanya kazi yote hayo hayaji. Mimi ninachotaka tubadilike kwa hisani zenu. Munuiane razi, mupeane mikono, musameheane ili maisha yaendelee. Mutayari?
Tu tayari.
Basi fanyani hivyo.
Ufute changa mkono. Jirani.
Twashukuru bwana.
Haya, sambamba na yote hayo. Sasa kinachobakia ni kuanza kujishughulisha na kazi. Yoyote, kazi zipo nyingi. Tuelewana?
Sawa.
Basi haya, inshallah karibuni.
Asante sana.
Haya.
Kwa hiyo haya tukijaliwa.
Mbeba hadi nyumbani.
Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua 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 kwa akili yako, chambua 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 hata mbavu.